Jamii, Sanaa, Utamaduni, Kyata Online, karibu kwa mara nyingine. Tuogope sana teknolojia, huenda teknolojia imekuja kwa ajili ya kutuumbua. Ukitembelea katika mataifa ya Afrika Magharibi, hususan nchini Benin, ni jambo la kawaida kabisa kukutana na maonyesho ambapo kunaonyeshwa kitu kama hichi ambacho unachoona hapa, ambacho hakina miguu, kimefunikwa na majani, miti, na ni kitu ambacho kinaweza kutembea kutoka katika eneo moja hadi kwenda eneo lingine bila kuwa na miguu, na inadaiwa kwamba ndani yake hakuna kitu, na ni kitu ambacho kinatengenezwa na wazee wa kijiji, wazee wataalamu ambao wanahusika na utengenezaji wa kitu hicho, ambacho pia katika utamaduni wao huko nchini Benin wanadai ya kwamba kinatengenezwa ni kwa ajili ya kulinda jamii, ni kwa ajili ya kulinda jamii wasiibiwe, wasiweze kudhuriwa na watu waovu katika jamii. Kwa hiyo kitu hicho pindi ambapo utapokutana nacho usiku, basi jiamini ya kwamba upo katika eneo salama, aidha upo katika usalama kabisa, na mtu yule ambaye anataka kufanya jambo baya la kudhuru jamii, basi kitu hichi huwa kikiweza kuwajibika ipasavyo na kuweza kuziwia mtu yule kuweza kufanya ubaya ule. Ndio inavyoaminika nchini Benin, kutokana na utamaduni wao wanaamini hivyo kwamba kitu hiki kinawakinga, aidha kinawalinda na vitu vibaya kuweza kuwasibu. Ni utamaduni huu ambao unapatikana nchini Benin, na pindi ambapo huwa kukiandaliwa maonyesho, na ni maonyesho makubwa kabisa ambapo watu wengi huhudhuria na kuangalia kitu hichi kikiondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kikizunguka uwanjani, ili hali hakina miguu na ndani yake hakuna mtu kama inavyodaiwa. Na inafikia wakati ambapo wanafunua kabisa ndani, wanafungua uangalie ndani kuna nini, ila hauruhusiwi tu kugusa, lakini kwa nje tu utaonyeshwa ya kwamba ndani yake hakuna kitu chochote kabisa, hakuna binadamu kama watu wanavyodai ya kwamba hakuna binadamu. Na kwa kweli ukiangalia utaona kabisa hakuna binadamu, na ni mshangao mkubwa kuona kitu kama hichi kikiweza kutembea kuzunguka uwanja mzima ili hali ndani yake hakuna mtu. Ni jambo la kushangaza kabisa, na huwa ni kivutio cha watalii. Watu wengi kabisa hutembelea nchini Benin kwenda kuona kitu hichi ambacho ni cha ajabu kabisa. Na tunaweza kukumbushia iwapo kama wewe ni mtu wa eneo la maziwa makuu barani Afrika, ukanda wa ziwa Tanganyika, kwa mfano watu wa Kigoma wanafahamu utamaduni wa mizuka, watu wa Burundi, Bujumbura, watu wa Manyema wanajua utamaduni wa mizuka ulivyokuwa hapo zamani, lakini kutokana na nyakati zinavyopita basi na vitu fulani vinapotea kabisa katika jamii, japokuwa ilikuwa ni utamaduni. Kwa hiyo utamaduni huu wa Benin ni utamaduni ambao hadi leo hii bado unaaminika ya kwamba ni ulinzi, aidha ngao katika jamii na kunusuru jamii ya watu wa Benin vijijini na maeneo mengine ambapo watu wanaamini hivyo. Lakini kama nimevyokufahamisha katika utangulizi ya kwamba teknolojia huenda imekuja kwa ajili ya kutuumbua kwa yale ambayo tulikuwa tukiamini, labda kutokana na teknolojia mambo yanaweza yakabadilika na watu waache kabisa kuamini kile ambacho walikuwa wakiamini na ibakie tu kama historia. Ni vitu vingi ambavyo zamani tulikuwa tukiamini, lakini leo hii kutokana na teknolojia kuja kuweka wazi mambo fulani, tumekuwa tena tuamini na kuchukulia tu kama ni sanaa fulani ambayo watu walikuwa wakifanya. Kwa hiyo hii ya Benin katika maonyesho, kuna mtu ambaye alinasa video wakati ambapo kulitokea ajali ya kitu hiki ambacho kinadaiwa ya kwamba ni kitu cha miujiza cha mababu zetu, cha kale ambacho kinaaminika kabisa kuweza kulinda jamii, kiliweza kuanguka, na pindi kilipoanguka, basi na mtu alipokuwa akichukua video, kilipoanguka kilionyesha kwamba ndani ya kitu hicho kulikuwa na mtu ambaye kashikilia, na inaonekana moja kwa moja ndio mtu ambaye alikuwa akihusika kuweza kutembea katika kawa lile, tuseme kama ni kawa ambacho kimefungwa na majani na miti, kutoka katika eneo moja kwenda katika eneo lingine, kuweza kuzunguka katika uwanja ule. Kwa hiyo akaonekana mtu yuko ndani mle, na wale waliokuwa pembeni ambao wanakuwa kama vile wakishabikia, aidha kumwelekeza pita huku, njoo upande huu, kata huku, watu wale ndio walikimbilia kuweza kukiinua tena ili kiendelee na shughuli yake. Na watu waliokuwa upande mwingine kule hawakuweza kuona ni kitu gani kilichoendelea, ila watu ambao waliokuwa upande wa mtu huyu ambaye alinasa video hii waliona wazi kabisa kwamba ndani kuna mtu, na ni mtu huyu ndio ambaye anasababisha kitu kile, aidha kawa lile kuweza kuzunguka uwanjani na kupendezesha maonyesho yale. Kwa hiyo ni kama hivyo tu, teknolojia bila ya mtu huyu kuchukua video na simu, Tusingeweza kuamini, labda watu wangetumia nguvu kubwa ili kuweza kujua ndani yake kuna nini, na ni mpaka kufika kabisa kwenye kawa lile kuweza kulifunua na kuangalia kuna nini kwa kina kabisa, kuna kitu gani ndani yake, na ni jambo sio rahisi, kwa maana vitu vya kitamaduni hulindwa kwa kiasi kikubwa na watu huwa kabisa wakiheshimu, ambapo mtu ambaye asiyekuwa utamaduni huo haruhusiwi hata mara moja kuweza kushika kile. Wanakuambia kwa mfano kuna miko, mtu fulani haruhusiwi kushika hiki. Kwa hiyo mtu yule kuweza kuanguka imepelekea kuonyesha wazi kuna kitu gani ndani. Ni utamaduni kama huo. Kwa hiyo ndio kama hivyo wanavyosema, hakuna siri chini ya jua. Teknolojia itaendelea kutoa siri ambazo tunaamini na jamii tofauti kuweza kuchukua mbinu nyingine ambazo zitakuwa ni mbinu sahihi zenye kueleweka ambazo watu wanatakiwa kufuata na kuendelea kulinda jamii yao. Na kulinda jamii sio tu mpaka uambiwe ya kwamba utadhurika. Angalia tu kile ambacho wewe unaweza ukifanyiwa utajisikia vibaya, kwa hiyo jambo lile usimfanyie mwenzako. Kwa hiyo ni hayo tu. Unasemaje kuhusu utamaduni huu? Unaweza kutuachia comment yako. Ni Kyata Online, endelea kuwa nasi, tuna mengi kukuletea. Ni jamii, sanaa na utamaduni.